Bila shaka mtazamaji, kumekucha, kuchele aghalabu sio mchele. Ni saa 1:07 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye awamu ya pili ya mpango mzima wa Kudzacha. Kumbuka, Kudzacha ni kipindi chako mtazamaji kinachokujia kila siku ya Ijumaa kupitia runinga yako ya kitaifa ya KBC Channel 1. Ni kipindi ambacho huwa ni mseto huku bara, mseto ni sawa na mukimo kule kwetu tunauita mshombo. Mshombo nini mtazamaji? Yani ni chakula ambacho tumechanganya mchele, pojo na nazi ndani yake. Kwa hiyo Kudzacha ndio hiyo. Kwa sababu gani? Kuna habari, kuna makala, kuna mapishi, kuna mahojiano na kuna mazungumzo. Karibu sana mtazamaji asubuhi ya leo, na ni baraka iliyoje. Waswahili siku zote wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Ndani ya studio mimi naitwa Rashid Mwamkondo na pembezoni ama kulia kwangu yuko Kamche Menza. Na leo wajua hii mitandao ilikuja ikaharibu, sijui Zoom, Zoom, Zoom. Hakuna cha Zoom, leo ni live. Na ndani ya studio tuko naye mchanganuzi wa maswala ya kijamii, kifamilia, ya ndoa, anaitwa Bi Khadija Raj. Ni mwanadada ambaye umekuwa ukimuona tu kwenye kipindi hichi kupitia Zoom kutoka Mombasa, lakini leo yuko ndani. Khadija, Khadija, mambo mambo, karibu.
Naam. Asante sana, nashukuru.
Huneno.
Si neno mie.
Ona jistudio letu lilivyo.
Antuleteani? Limpendeza mashallah.
Kama wewe na Maliwaza mlivyopendeza.
Asante sana.
Karibu sana Hadija, hapa ndio studio yetu. Kamche huwa inaitwa Studio B, sio? Ama inaitwa Studio Hadija.
Mi nawashwa na swali moja na humuulizi Hadija, yani nakwambia si umwambie hivi umuulize hili swali na nawashwa. Hadija utuletea nini?
Ah.
Hadija utuletea nini?
Fikiria swali gani?
Kama mgeni njoo mwenyeji apone, hebu nione vile nitakavyopona mimi mwenyewe. Utuletea mazuri gani Hadija?
Jamani, nawaletea joto kidogo, uone hali ya hewa imebadilika kiasi.
Yaani Hadija utoke kilomita 500 kutoka Mombasa utuletee joto tu.
Nakwambia, na uwepo wangu mimi pia ni muhimu.
Acha hizo. Lakini unajihisi vipi kwa mara ya kwanza kuingia ndani ya studio zetu na jumba hili? Wajua Kenya, Hadija, hakuna jumba lolote la matangazo isipokuwa BH KBC Broadcasting House. Zile zote nyumba, lakini hili jumba. Wajihisi vipi tangu ulipoingia hapa?
Ni mara ya kwanza kwa kweli kuwa studio yoyote ya TV.
Naam.
Na ndo mara ya kwanza na niko sawa, sijashtuka, niko sawa, yani nimetulia, najihisi tu niko nyumbani.
Hadija mwambie mwanamke nkujiamini.
Mimi najihisi tu niko nyumbani na nimefika.
Aha.
Bila shaka mtazamaji, huyo ni Khadija Raj ambaye tutakuwa naye kwenye mduara wa Maliwaza, lakini kwa sasa wacha nimrudishie Kamche Menza na yeye kidogo amsalimie mama asubuhi ya leo. Kamche, kazi kwako.
Naam, shukran sana Rashidi, nakwambia ninafurahia sana kumuona Hadija. Wajale mawaidha yake alikuwa yatupatia kama ni Zoom alikuwa yaficha ficha, yani ona kama ambaye hamnisikii kama, lakini leo mtama utamwagwa hapa wote. Mtama hapa leo hapata kalika, pata wakamoto. Mama, shikamoo.
Maraba.
Nakumbuka kuna wakati ulikuwa unaniuliza Kamche umpotea, unkwenda missing, ulikuwa unkwenda wapi? Nilikuwa ninakwenda na nani? Na bei wako, lakini kwa ninakuibia. Vipi mama Maliwaza, shikamoo, karibu studioni.
Nisha baraba nisha kupata, najua ulikwenda kumtafuta Hadija. Lakini umefanya la maana, manake kutachangamka.
Pata changamka.
Na
Sijui kwako vipi wewe, umeamkaje?
mimi niko salama, nashukuru Mungu na namshukuru Mungu, naambia asante kuniamsha salama na kunipa uwezo wa kunifikisha hapa studioni. Kuja kufurahisha mashabiki.
Haya, naona mwenyewe ukaa karibu hapo na Hadija. Nakwambia leo pata wakamoto, manake tuna wawili hawa wa maswala ya kijamii, washauri na saha maswala ya kijamii. Kama una swali lako turushie. Mwamkondo vipi, tupe topic ya leo. Nasikia moto moto.
Bila shaka mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu tena basi kwenye mduara baada ya kujuliana hali asubuhi ya leo. Na kabla kuweza kuendelea mbele, kuna shabiki mmoja amenitumia ujumbe saizi, Kamche, sijui kama unamjua, amesema kwamba anatutizama kwa sasa. Anaitwa Jaro Soja. Wamjua Jaro Soja, Kamche?
Jaro Soja namfahamu, lakini nafikiri
Sasa Jaro Soja, Kamche, ni yule shabiki mkubwa wa klabu ya Gor Mahia ambaye wewe unamuona, ukimuona kambe mwanajeshi amevalia magwanda nini mahali popote ulipo. Sasa asubuhi ya leo anasema anatizama Kudzacha, lakini kitu kimoja anasema kinamtatiza, Kiswahili. Anasema tunamkanganya kabisa.
sabidi tuweke mkalimani sasa.
Asante Jaro Soja kwa kuweza kutizama. Na mtazamaji, kwa Kuna swala muhimu ambalo tunataka kulijadili asubuhi ya leo, na alhamdulillah Hadija yuko ndani na Bi Maliwaza wako ndani. Hawa ni wale ambao hutusaidia katika kuchanganua. Mimi na Kamche huwa ni watangazaji tu ama mamoderators, lakini wale ndio kiungo muhimu. Na mtazamaji, yale huwa wanayoyazungumza yanakufaidi wewe kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo tunakuomba uyasikilize na uyafanyie kazi. Na asubuhi ya leo kwenye mduara wa Maliwaza tunataka kuangalia swala muhimu sana. Wanasema kwamba mwanamke anastahiki kupendwa, anastahiki mapenzi, lakini kwetu sisi waume tunachohitaji ni heshima. Swala ambalo kidogo asubuhi tulipokuwa mahali mimi na Kamche tulitofautiana kijumla. Mimi nikamwambia Kamche, hapana, mimi naona zote zote zinafaa kuingiana. Kuna wale wanaosema inafaa iwe kinyume chake, kwamba mwanamke anafaa kuheshimiwa na mwanamume anafaa kupendwa. Basi asubuhi ya leo mtazamaji, tunalijadili swala hili kindakindaki na bayana, tukiwa na Kamche Menza, Bi Maliwaza na Khadija. Na moja kwa moja nikianza na Bi Khadija Raji, tathmini hii waionaje? Je, ni sawa kwamba sisi wanaume, nyinyi wanawake, ni heshima tu mnastahiki kutupa na sisi tunafaa kuwapa malavidavi?
Kwa kweli wanawake wanahitaji mapenzi, wapendwe kwa moyo, kwa dhati yote, ili waweze kutoa heshima. Unajua wakati wowote lazima, wazungu wanasema appreciate kile ambacho umefanyiwa na kizuri kimekupendezea, so matokeo yake yatakuwa ile heshima kuzidia. Kwa hivyo hapa tunatakiwa sote tusaidiane, yaani mwanamme anipende na mimi ni muheshimu. Mimi nikimheshimu, akikosa kunipenda nitaudhika. Kwa hivyo lazima anastahili mwanaume anipende, na kunipenda si tu, anitunze. Mapenzi yanatofautiana. Kuna unamuuliza yule mwanamke uliye naye anahisi vipi, ukimfanyia nini ndio atahisi kuwa unampenda. Kwa hivyo mapenzi yanatofautiana kulingana na binadamu wa kawaida walivyo.
Kwa hiyo Hadija, hii heshima je, inaandamana na kitu ama hii heshima iko vipi haswa? Sijakuelewa vizuri.
Hii heshima ni kumpatia mwanaume cheo chake alichoumbwa nacho. Kwa sababu mwanamume baada ya Mwenyezi Mungu tena amepewa cheo kikubwa mwanaume. Yaani cheo hiki ni kuwa akitimiza majukumu yake cheo chake kinasimama kama mwanaume. Lakini akilegea kidogo, heshima inatetereka kidogo na inapunguka.
Kamche, tulikuwa tuwajadiliana asubuhi na tulikuwa tuwateta sana mpaka Diana akatuambia jamani, hebu acheni kwanza mwapodoe alafu ndo muendelee na kesi yenu. Mimi ninavyoona Kamche, wewe unastahiki kuniheshimu, mimi ni kuheshimu. Unastahiki kunipenda, mimi nikupende. Walichukulia je?
Sasa hapo Mwamkondo msema vizuri sana. Maanake hii ya kusema ati oh, mwanamke amheshimu, mwanamume ampende, yeye amaanisha mwanamume asiniheshimu, mimi ndo nimheshimu, ama mimi nimpende, yeye asinipende. Mimi nataka zote zote mbili, nikuheshimu, uniheshimu, nikupende, unipende. Lakini sijui siku hizi kama wapo hao, maanake mimi hata sijawahi ona. Mimi naona tupo tu, yani kila mtu yuishi kivyake vyake. Huyu akiingia na huku, huyu anatoka na huku, huyu akisema hili, huyu ashasema hili. Sasa Mwamkondo hapa, heshima, mapenzi hamna tena.
Mama Maliwaza, wamsikia mwanawe huyu?
Namsikia.
Hebu na wewe tapika, tapika mama.
Haya mambo yote tunaosema heshima na mapenzi ni jambo moja, ni nyinyi kulipanga vile litakuwa ndio penzi lenyu liwe kama la waridi. Maana kila leo ukimheshimu tu mume wako, penzi tayari limeingia. Manake wanaume si watu watutakaa wanafikiria mambo ya mapenzi kwa urahisi. Wao hawajaumbwa wao kufikiria mapenzi, isipokuwa wao wameumbwa kwa mvuto wa mapenzi. Unavomvutia, unavomheshimu, unavojisifu kwa watu, akipita pahali asikia mke wako akila tu ama akinywa soda, nanywa soda lakini mume wangu hayuko karibu. Kwa hivyo unampa madaraka na kuonesha kwamba mwanaume ni mtu atakana heshima. Naye ukimpa heshima tayari atakuwa yeye ndio kipenzi. Manake kila akiingia heshima unaompa, vile unavyomkaribisha, vile unavyomlea, manake mwanaume ni kama mtoto mchanga.
Ukimlea mtoto, ukimwonyesha mapenzi mno, mtoto anakupenda. Akikuona tu umeingia tayari amecheka. Kwa hivyo unavyomheshimu mwanaume, unavyomlea kama mtoto, linazidi lile penzi kwako. Kila akikaa tu mamake, hata uko ndani ya nyumba afikiri uko nje na kumbe uko ndani ya nyumba. Ukitoweka tu kidogo uko bafu, mamake, hebu njoo nkune hapa. Ni penzi hilo la msumbua. Kwa hivyo mimi ningeona ziambatane zikiwa zote mbili, penzi na heshima. Kukiwa na heshima, penzi litapanuka. Kukiwa na penzi, heshima ipanuke.
Khadija, nirudi kwako. Labda mimi kama mwanamume, sawa, imekubalika. Maliwaza hapa amesema kwamba ati sisi hatukuumbwa kupenda, tumeumbwa kuvutiwa. Jamani, mwanivutia hapa studio, sijui mpite na nani. Labda nikirudi kwako Khadija, ni nini ambacho wewe kama mke utaona kwamba mimi sikuheshimu, amba nikufanyie ni kitu gani ambacho sisi wanaume tunawafanyia nyinyi wanawake kiasi cha kwamba mpaka mnaona heshima imepotea na lile penzi linakatika?
Usipite na mimi.
Jambo la kwanza, mume akikosa kunisikiliza nikimuomba muda wake kuwa kuna jambo fulani ningependa tulizungumzie, akinipuuzia mimi amenidharau. Dharau inakuwa heshima imeshuka. Kwa hivyo anapokuwa amenidharau asitegemee mapenzi yatakuja, kwa sababu mpaka unipe mpaka unionyeshe, yani mmesema heshima, lakini kuna vitu ambavyo unionyeshe mimi kama mwanamke ndio nihisi unanipenda. Kama unanipenda lazima utanisikiliza, lazima utanipangilia muda wangu, na utakuwa lolote likinipata wewe ndio mshauri wa kwanza, wewe ndio mtu wa kwanza kulijua. Na hata kama ukiniangalia sura tu unajua unaangalia kwa kuwa wewe ni mpenzi wangu, ni mume wangu, unajua, unaelewa kuwa kuna tatizo hapa, unaniuliza kuna nini mke wangu, mbona umebadilika, sio kama kawaida. Huyo ni mtu ambaye anakujali na anakupenda. Ndio nikasema mapenzi yanatofautiana. Kwa watu wengine pengine wanaweza kuieleza kivyao, lakini mimi nikipata muda wa mume wangu wakati namuhitaji, then hiyo amenipenda. Nikimuita, akinisikiliza kwa jambo ambalo linanikera mimi, hapo amenionyesha mapenzi. Na pia pale nyumbani akiwa majukumu yake atayafanya inavyotakiwa, amenipenda zaidi. Na mimi sitokosa kumheshimu, lakini majukumu yakilegea, ndugu yangu, inakuwa kuna tatizo. Lazima heshima yako kama mwanaume itashuka.
Kamche, umekubaliana na mimi na Maliwaza kwa vitu viwili kwamba sote tunafaa kila mmoja mpende mwenzake na kuweza kumheshimu, lakini wengi bado wanakokoteza kwamba nyinyi wanawake mnastahiki heshima ya hali ya juu. Sasa Kamche, ili wewe unipe mimi heshima ndio nizidishe lile penzi lako, unahisi kwamba kama mwanamke ni kipi unachostahiki kunifanyia zaidi mimi penzi langu liwe zaidi kwako? Maana kuna vitu tunakosa vingi sana Kamche, ndio maana unaona hata ile heshima inatoweka.
Mwanzo mwa mkondo, swali langu ni hawa waume wenye watatupenda wako wapi?
Naam.
Mimi mwajua mwazungumza, lakini hamjanigusa mimi, yani bado hamjagusa moyo wangu pale ambapo ninapotaka uwe.
Kwani kupendwa ni nini? Kwani watakupendwe vipi Kamche? Kupendwa mvipi? Hebu tuelewe.
Mimi hamjaniambia kabisa kama wapo wakupenda kwanza, wenye watanipenda mimi vile ninavyotaka kupendwa, maana hawapo. Sasa mimi sijui kama hawa waume wakupenda wanawake wako wapi. Niambieni wako wapi kwanza nikawatafute.
Kamche tutake radhi. Kamche tutake radhi. Hivi mimi sijui kupenda mimi. Na asubuhi ninakupatia bonge la pambaja, sio penzi hilo. Endelea Kamche.
Nazungumza kwa niaba ya wasichana wengi sana huku nje. Mwamkondo aniuliza tunataka tufanyiwe nini? Twafaa tupendwe na sisi wote waheshimu, lakini pia sisi tunataka kuheshimiwa. Kwanza sisi tunataka kuheshimiwa pakubwa sana, hata nyinyi hata mhitaji heshima. Sisi wanawake tunahitaji heshima ya juu sana. Mwanamke Mwamkondo ukimuingiza ndani ya nyumba, yataka umheshimu kabisa. Kidogo tu hivi tayari kishamkosesha heshima. Mwamkondo ukajaribu nikakupatia chakula mimi, ukakiangalia hapo ni kama ambaye sijui husikii kula. Kambe waona kambe na mchuzi, tomato ziko kando, sijui viazi viko kando. Mwamkondo, hata kama ninapika viazi viko kando, tomato ziko kule, supu iko kule, kula, yani furahia, chukua chakula ule vizuri. Unionyeshe uso umefurahia kwamba mkeo amekupatia chakula. Ile ni heshima. Na cha kwanza.
Cha pili, hata ukiingia nyumbani, hata mimi kama nasikia mwenyewe ona ninaketi pale, ona bado ninashikashika simu naangalia angalia, na pale pana hotpot nimeshaandaa. Mwamkondo, si lazima mimi niinuke nikuserve chakula nawe. Ukifika pale kama mwenyewe ninaketi na chakula shakipika shakika mezani pale Mwamkondo, kwani wewe ukifika hauwezi chukua useme wacha nisa. Ile mimi kwangu mbali na kuwa ni mapenzi, pia nitasema angalau ameniheshimu, ameona kwamba nimetulia mwenyewe, ninashinda na kazi leo siku nzima, chakula shakipika, bora chakula kiko tayari. Unkipata pale umejisavia, unkuja uketi hapo utapiga story, kwani tofauti kwa wapi?
Sasa hiyo ni heshima mapenzi?
Mapenzi na heshima juu yake. Kwani wewe ulikuwa unataka mimi niinuke mbio mbio nikushughulikie ndio uone kama ndo iwe vipi? Wewe Mwamkondo ukifika pale ndani ya nyumba ukiniona kama nina kazi zangu, wewe pia ukishika kazi zingine itakuwa ni heshima kwangu pia umenipatia. Mama, ninakosea? Yaani vile vitu vidogo vidogo, ona mama, vile vitu vidogo vidogo ambavyo
Mama, wamsikia mwanayo?
Namsikia.
mimi sitarajii wewe uvifanye. Nakwambia nitasema ni mapenzi, zaidi yake ni heshima, kwamba waniheshimu. Pia ninakupikia, pia ninakuandalia, pia pia wakumbuka zile heshima nilizokupatia nyingi kule nyuma, waongezea hii ya leo.
Mama, kuna swala moja linajitokeza.
Aha.
Mwenyezi Mungu kaumba wanawake ama jinsia ya kike ili iwe kitulizo kwetu sisi wanaume. Kweli urongo mama?
Naam, naam.
Sasa angalia mwanayo hapa, na asubuhi na mapema, kwanza alianza na swali akauliza waume wa kupenda wako wapi? Kisha yeye mwenyewe ajikanganya, kakaa kachora namba 4 kwenye sofa, achezea simu, eti mimi mumewe nende nikajipakulie chakula ati kwa sababu mke wangu yuwa chat. Alafu ameuliza wanaume wa kupenda wako wapi? Na mimi nakuuliza mama, hawa wanawake wa kuwapenda wako wapi kama ni hawa tukajipakulie wenyewe?
Mwamkondo ni dijitali, wanataka kujipeleka vile wenyewe wanataka, lakini Mwamkondo wa kupendwa wako, wa kuheshimiwa wapo, kwa sababu Mwamkondo, unajua mapenzi ni kama ugonjwa, na usipojua kuutibu hakuna penzi pale.
Naam.
Na mwanaume ni kitu kidogo, yani mtoto mchanga, ukimwongoa, ukimpa heshima yake. Sasa hii heshima inakuja hivi, si mpaka usujudie mtu ati ndio heshima, si umpikie mtu ati mikaango ndio heshima, wala kumpakulia. Ni nidhamu yako, na hiyo ni kitu kiko katika wanawake. Mume wako unajua saa yake ya kula, unajua saa yake ya kuja. Kupokea tu koti la mume wako, kumpokea akiwa mlangoni, kuliweka kwenye kiti, tayari ushamsisimua, imekuwa ni penzi. Anajua na mke wangu ambaye untoa koti pale, umemjenga kama mtoto mdogo, kumzuia usishike moto utaungua. Kwa hivyo pale unamjenga kwa sababu asiende pengine. Ukiona mwanaume penzi limetoka, si hakupendi, anakupenda, lakini we umecheza rafu, haujacheza kimke, hujacheza labda iwe ni mapenzi ya kando kando, kamwiste njoo leo kesho nenda. Ndio ataka vituko kama hivyo vya kumwambia mwanaume jipakulie, jieke.
Mama sisemi hivyo.
Ni kweli, ni kweli mimi
Mama anasema yani heshima ya nafasi yangu, yani nafasi yangu mimi mwenyewe, kwani mimi sifai kuwa ninakaa na mimi nina nafasi yangu, yani at my own, no.
But wakati mumeo amekuja,
Ngoja nampeleka sasa. Kamche, unaona akifika tu ni muda gani huo kuchukua chakula kumwekea mume wako juu ya meza na kuchukua kijiko kukamtia mdomoni ukaambia karibu, kisha wewe ukakaa akimaliza kula naye kama wewe wa tweet naye pale umenyosha mguu na atakukanda vidole
maneno
Heshima ya muda wangu mama.
kukuonesha mke wangu asante ya kunikaribisha, naye wamuona kunyosha tu viungo, wewe mwenyewe uko kwenye mtandao, mpaka mtandao utauweka chini kwanza uangalie huku, huu mume wangu ameshiba, aniona nina simu, anikandakanda, anichumuchumu
Sawa, ni utumwa. Ameshiba, kwani nilikuwa nataka mpima tumbo mimi? Kwani nilikuwa nitampima tumbo na kipima joto nione kama nshiba?
Ata Kamche, unajua mapenzi ya sasa ya kidijitali yameharibu nyumba na yameharibu mapenzi thabiti. Kila leo wewe ukikaa, mwanaume akija ukimwekea hotpot pale atakula, manake ana njaa, na yeye moyoni mwake, unajua wanaume si rahisi kuzungumza, moyoni mwake yuakupenda, lakini sasa akiona vile yeye atatoka Atakwambia bi mkubwa, niko hapa nje. Ayuko nje, anakwenda labda ana kimada kikimwona, kwa sababu anamwona Kamche avaa kiatu kizuri, nguo nzuri, Kamche ana mashavu mashavu, aona hata mingi tumbukie hapa nitakuwa mzuri. Akifika pale apokelewe, mwanangu, koti liwekwe. Kama ni kuoga, ameingia wampatao kwanza akaoge, ndiye ashike yuko freshi, aje akae, umemwandilia. Akila tonge la kwanza, mzame wangu akisikiaje leo? Nazidisha chumvi ama nimepunguza? Maneno ya jokes za utani utani kama huu. Heshima inakuweko na penzi litadumu. Hutampata mwanaume kama huyu anarandaranda, na akirandaranda basi yeye amepigwa na kibunzi.
Mama uwajui wewe.
Manake leo hii wewe umefika, nimekuandaa ukenda bafu, nikakuandaa ukakaa kwenye kiti. Kabla sijaleta hiyo hotpoti, nimekupa kikombe cha kahawa cha kukufanya baridi na uchovu utoke, nimekuandalia,
Mama.
Ama uwajui wewe.
umekula.
Haya, ngojeni.
Heshima itakuwa na penzi litadumu.
Haya, tumswalieni Mtume. Mtazamaji, ni saa 1 na dakika 28 saa za Afrika Mashariki. Tunachukua mapumziko mafupi. Mwelekezi wetu upande wa pili wa studio anatuambia kidogo tutulize boli, alafu tutakaporudi. Kumbuka mtazamaji, Khadija Raji yuko ndani ya studio, Mama Maliwaza yuko na Kamche Makelele leo ankuja na gia nyingine pia yuko ndani. Tutakaporudi tutasonga mbele. Kumbuka tunajadili suala hili la kijamii. Je, mimi kama mwanamume ni sawa niheshimiwe na mwanamke na mimi ni mwage mapenzi? Tutakaporudi usicheze mbali. Na mtazamaji, bila shaka tunazidi kusonga mbele ikiwa ni 34 dakika baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Television, nenda pale utatupata vizuri sana. Vile vile pia kwenye kurasa zetu za Facebook rasmi. Kulikuwa na mjadala mkali hapa ndani ya studio wakati wa mapumziko, lakini wacha turudi kwake Khadija. Khadija, Kamche anasema waume wa kupendwa hakuna na wanawake hawana time ya kunyenyekea.
Kwa kweli katika haya maisha, siku yoyote ukitaka amani, anza kuitoa wewe. Ukitoa amani utaipata, ukitoa mapenzi utayapata back, ukitoa heshima nayo itakurudia. Kwa hivyo sitake kujua kama yule ninayempa heshima kama hatoithamini, ina maana wewe usiache kuheshimu watu wengine kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ama kukosa fadhila kwa mtu mmoja, ikakuwa nitafananisha watu wote kuwa wanakuaga hivyo, hao wanaume wote ni sawa. Hakuna kitu kama wanaume wote ni sawa ama wanawake wote ni sawa. Kila mtu amelelewa, amezaliwa kivyake, amelelewa mazingira tofauti na tabia tofauti na wazazi tofauti. Sasa ile inaleta mazingira ya yule aliyelelewa kwa mapenzi katika familia, ameonyeshwa mapenzi, ameonyeshwa heshima. Ile familia kutatoka kijana, kutatoka msichana, watakuwa weko tofauti na ile familia ambayo kumezaliwa watu wanarushiana matusi tangu watoto mpaka watu wazima. Ukiingia pale we mwenyewe unaona aibu, unatafuta nguo ya kujifunika. Matusi yanazungumzwa, unajishangaa kweli, he, hapa niko Kenya. Manake mazungumzo yani matusi ambayo ni ya wazi kabisa mpaka wewe mwenyewe unajihisi uko uchi. Kwa hivyo yule amelelewa katika mazingira yale, na yeye pia tabia yake itakuwa tofauti. Sasa ukija ukikutana na yule aliyelelewa katika mazingira ya matusi, jua usitarajie heshima. Na ukishapata experience naye, usiseme kuwa hakuna mwingine duniani, wote wanaume wote weko kama yule, ama wanawake wote ni midomo mirefu kama mwanamke fulani. Uongo, watu wanatofautiana.
Kaka Mche,
Ngoja nilimwage hapa Hadija, mimi hata acha nilimwage, manake wewe umesema ati utakuwa uko na huyu mwanamume huyu mmoja umuone ni mbaya.
Libwage.
Yaani ngoja nilimwage, nimesema hapa nalieka wazi.
si uweke
Yaani kwa tuko na kama watano hivi ama sita, yani hivi tungwapanga hapa hivi. Twawachunguza sasa, twawachunguza, lakini waona wote wote sawa, yani Hadija, yani wote sawa.
Kwa sababu umeshaeka.
Yaani mimi nikisema nimefunga chapter, nakwambia nishawapiga wote mahesabu, nishajua wako sawa, yani hawako, hamna.
Waona
Ulijuaje kasi umbea?
Ana umbea mwanangu.
Kwani kazi yetu ni nini? Kazi yetu si lazima tuchunguze kwani?
Ni kweli, ni kweli.
Uchunguzi umbea.
Unajua nini? Katika haya maisha lazima ukuwe positive.
Adija. Na ngoja nikwambie Adija.
Lazima ukuwe imara kabisa na usidhanie mtu.
Ehe.
Dhana ni mbaya. Waambia mpaka Mwenyezi Mungu hapendi
Ni kweli.
Sikudhania Hadija, unao.
dhana. Umeshawadhania wote weko sawa, lakini kuchunguza itategemea. Wewe huwezi kuniambia utachunguza wanaume watano, kuna yule amekuvutia, kuna yule hajakuvutia. Kwa hivyo huyu hajakuvutia lazima utamtafutia sababu, kwa sababu hajakuvutia, haumpendi.
Na sinafaa nioe ataka ni mwenye nampenda ama mwenye ambaye tunaona tuingilia na kwani kwanza kwenda kwa mtu tu kisa na maana napata mume.
Aya, kuna kuvutiwa kwa sura, kuna kuvutiwa kwa maongezi. Lazima hivi vitu kama watafuta mchumba uwe unavijua. Natafuta mchumba wa aina gani? Viegezo huo umejiwekea mwenyewe. Nataka mchumba ambaye yuko hivi, akifanya hivi mimi amenipenda, akiniheshimu, akinisikiliza, akiwa na muda wangu, nikimpigia simu pengine nimkose, alafu akipata kuwa nilimpigia simu akarudisha simu ama akarudisha jumbe, basi na kunielezea samahani, sikuwa karibu na simu. Vitu kama hivi vinanionyesha mimi kuwa ananijali na ananipenda. Kwa hivyo mapenzi nimesema tangu mwanzo yanatofautiana na vile viegezo wewe mwenyewe uko navyo. Ukifanyiwa hiki unahisi mimi nimependwa, ukifanyiwa hivi unahisi umedharauliwa. Mimi ukinidanganya nahisi umenidharau, ukanifananisha na mtoto mdogo ambaye anakuwa, unamdanganya natoka naenda kukuletea sweet, na wewe unatoka asubuhi unaenda kazini utarudi jioni. Mimi sio mtoto, mimi mtu mzima. Kwa hivyo niambie kama hili ni jembe, niambie ni jembe. Kama hii ni uma, niambie ni uma.
Mkiwapata hao nionyesheni. Wale wa kupenda na wa
Rashidi
Naam.
heshima moja zote mbili.
Kamche yuko sawa, Adija pande mwingine kihivi. Yeye amechagua ni watano. Penzi ni ugonjwa. Unaweza pata huyo wa kuzini atulii mpaka kila mtu anamwogopa. Na Kamche, kwa sababu wewe umependa na unajua thamani la mapenzi na umelelewa vizuri, kuwa na subra. Mke saa yote lazima kuwe na subra. Hakuna vinavyokuja tu vimeingia mapenzi. Weza olewa na mtu hakutaki, labda wazazi wamelazimisha, ama bahati mbaya ukabeba mimba na yeye hutaki, huku ukitaka. Lakini kwa kukaa naye pamoja, mukasikizana, mukaonesha nini, hata ungetarajia atakuoa. Mtu anaacha mtu mpaka anauliza kwa nini kamwacha ule, mimi nina uzuri gani? Na kweli ukijifananisha na ule mekimbia kumwoa, mko mbali mbali. Ndio unaona wanaume wanaoaga wasichana wa kazi, si kwamba ati si watu. Na unapata mwingine hata hayuko mbele wala nyuma, hajui usafi, labda amekuja nyumbani kwako, wewe ndio umemfunza usafi, andaa meza hivi, eka bafu hivi, lakini akamchukua mume wako kwa sababu ya kitu kimoja. Mapenzi ni ugonjwa, na ukiona mume wako hana yale mapenzi, mtibu, na kumtibu kwake ni mdomo wako na vitendo utakavyomuonesha umemtibu.
Ala. Wasema mama tiba ni?
Mimi Kamche nakwambia wakati tu ndio umetugonga, lakini mimi ungenipata siku zangu nikiitwa Maliwaza.
Usema tiba? Mama acha kujichocha. Acha kujichocha.
Rashidi, si sifa.
Zama zenu zilipita, tuache sisi na kina.
Uliza waliokuwa wakiona Maliwaza, zilikuwa gari zaje zikasimama hapa, mwenyewe nikaangalia ni pande ipi ama nitakwenda na gani, kwa sababu najua penzi ni nini.
We mama acha kujichocha.
Lakini nyinyi watoto wetu wa sasa, hata Adija utakubaliana na mimi, hujapendwa. Saa ingine mume amekuja na stress kutoka kazini, wataka kupende. Mwanaume amekuja na stress, hujamjulia. Labda mwanaume amepigiwa simu kwake, hizi ni familia mbili tofauti. Amepigiwa simu akaambiwa, huyo bibi yako ukiwa naye hutupigii simu nini nini. Amekutetea, labda akapewa matusi ya kutosha. Anaingia ndani ya nyumba, wewe ukimwona tu kavuta mdomo, mwanaume gani huyu, hajui mapenzi, na kumbe yuafa wewe. Kwa hivyo mapenzi ni kitu, kwanza umjue mume wako kiheshima tu, anza kumpa heshima, utajua ni mwanaume aina gani. Ni mwanaume wa kurudi reverse Akajutia aliyofanya. Ama ni mwanaume anakuja. Saa ingine waweza kuwa na mume wako tu amechelewa nje na kinambwa mkondo wakipiga stori zao na gati. Wewe mke, hata mimi nikafikiria hakuwa na wanaume, alikuwa kwa shughuli zake. Lakini mwanaume akija, wacha kuambia ukweli, kisha wewe chunguza. Kisha wewe hata usimchunguze kwa matusi, mdomo mbaya, fyeka ule mdomo ukawa chini, ukamuuliza sijalala, nilikuwa mpaka nahesabu misumari iliyopigiliwa kwenye mabati. Nauliza mume wangu yuko wapi, utafika saa ngapi? Pale umemkata makali, atakwambia ndaache urafiki na Rashid. Ni Rashid amenishikilia nikakaa pale, mke wangu sikuwa pale pabaya, nilikuwa na Rashid, twende kwake saa hizi, mimi nitagonga kwake ulize kama sikuwa na Rashid. Mpaka saa amekupatia ukweli pale alikuwa. Lakini wewe mwanaume anakuja usiku, amekuja, hujui labda alipata ka business kidogo, ameshughulika kwenda kukutafutia akuletee wewe mwenye wataka kupendwa. Ukishamwona tu uenda kulala chumba cha watoto. Siku hata chakula umpakulia pakuliwa na maid. Unangoja kungoja hapo, unangoja penzi, unangoja kupewa heshima.
Mama si hivyo.
Mwenyewe umezitupa.
Angalia Khadija, kuna swala limejitokeza.
Naam.
Maliwaza hapa leo, sijua nkunwa nini asubuhi. Kuna swala linajitokeza Khadija.
Kahawa nimepigiwa na babes.
We.
Kanaambia mama wenda kibaridi, hebu toa hilo mwenyewe tena. Naambia bwana wenda kutafuta.
Fadhili anasema anaangalia klipu zako za zamani, kumbe watu chocha tu, hakuna lolote.
Rashidi, Rashidi.
Shikilia Maliwaza. Khadija.
Mimi naweza waambia hata pali wako kutumie message kwenye simu.
Naam, naam.
Mimi nilikuwa na kangi kuambia sikutaki uenda kujinyonga.
Shikilia. Sawa mama, shikilia. Khadija, kuna swala linajitokeza.
Naam.
Kuna sisi waume ambao tunahisi kwamba heshima nafaa kutupatia, lakini je, uhisi kwamba mkituheshimu sana tutajiachilia? Na nyinyi pia wanawake, kuna vile mnasema kwamba mnastahiki kupendwa sana. Je, uoni kwamba nikikupenda sana utanifanyia maringo alafu utanidharau? Walisemaje swala hili?
Mapenzi hayapimwi kihalisi. Kama kila binadamu amezaliwa na mapenzi, huwa ni anafanya tu kuchagua kuwa nitampenda huyu, huyu nitamweka kama rafiki. Sasa yale ni maamuzi yako mwenyewe. Mapenzi, hata ukiwa yule mtu hautowahi kumuoa kwa sababu fulani zitasimama pale, lakini bado yule mtu hutaacha kumjali na hautamkasirikia.
Sawa.
Ina maana mapenzi si chuki, wala hayafai kuwa chuki, wala hayafai kuwa na kiwango. Toa vile unavyoweza, ukiamini kuwa Mungu anaona mapenzi yako na dhati yako ilipo. Kama unamwamini Mungu, hautokuwa na wasiwasi kuwa aidha nitapata yale mapenzi yangu, heshima yangu nitaipata kamili ama sitaipata kamili. Mungu ameona umetoa your best. Na kwa njia nyingine unapotoa, yule unampa haya mapenzi ni binadamu, ana hisia jamani. Hata yeye kuna mahali atajirekebisha, japo pengine anaweza asijirekebishe kwa haraka muda ule ule, lakini akaanza kurekebisha vitu kidogo kidogo. Siku yoyote ukitaka mtu ajirekebishe tabia, usimcommand wala usimwambie nataka ufanye hivi hivi. Mwambie mimi napenda. Yani kama tuseme ulikuwa unapenda kupigiwa viatu vyako kiwi, huyu mke alikuwa anakupigia viatu rangi, siku hizi ameacha. Wewe utasema ameacha kukuheshimu. Hajaacha kukuheshimu. Iko sababu. Ukitaka kujua ile sababu, usiende ukamwambia kwa nini siku hizi haunipigii pasi. No, mwambie kwa kweli mke wangu natamani zile siku za kitambo ulizokuwa unanipigia pasi nikitembea hivi napata plus plus kila mahali, ishati imetulia.
Naam.
Nani siku hizi anakununulia nguo? Unasema nachaguliwa na mke wangu, napigiwa pasi na mke wangu. Kiatu kilikuwa kinang'ara, mimi tangu nianze kupiga kiwi hivi viatu having'ari. Mke wangu na miss hizo siku. Waona vipi utarudisha haya mahaba ambayo siyapati? Yatarudi kwa njia gani? Umemwambia kuwa wataka kupigie kiwi, umemwambia kuwa wataka kupigie pasi, lakini hujamtusi, hujamlazimisha.
Umenyenyekea.
Binadamu yoyote hapendi kulazimishwa, hata mtoto mdogo ukimcommand anakasirika, lakini ukitumia busara kuzungumza na mtoto anakuelewa vizuri sana na atakufanya rafiki na swahiba wa moyo wake.
Wewe Kamche, wasikia maneno ya kiutu uzima.
Maneno ya kiutu uzima wapi hawapo hao tena. Mimi mwajua sijui mwazungumza karne ipi? Mwazungumza karne ya 22 ama ni hii karne yetu ya 20 na ingia 22 sasa.
Ukitaka mazuri anze wewe Kamche, mazuri anze wewe. Ukitoa uzuri, uzuri utakurudia.
Kamche.
Ukimpa mtu amani ya moyo, hata kama ameingia na stress, ukimtuliza na yeye atashukuru. Kwani yeye si binadamu? Sote tuko na hisia. Kwa hivyo zile hisia hazijaisha, bado sisi ni binadamu. Lazima utahisi mahali kuwa amenigusa. Hata kama nimekuja na stress, amenipokea vizuri, lakini kuna mahali amenigusa. Hata naweza kukupiga pambaja tu kwambia mke wangu asante.
Wapo wanaume.
Ile asante i appreciate, usitake asante sijui ya nini.
Wapo. Asante ya mdomo tu haisaidii kitu. Wapo wanaume hapa wanasema, namuona Kelvin Muhobi.
Ewe, mwaona. Sasa wewe hujamwambia huyu mtu wako wataka akutuze vipi? Ukiona mnakosana sana ni kuwa nyinyi hamujuani. Ndio katika time ya uchumba, katika wakati wa uchumba mnafaa kwanza tabia zenu zioane.
Hebu director njoo mchukue huyu Kamche umuondoe hapa. Kweli?
Kama hazijaoana, fikra zenu hazijaoana, msioane nyinyi.
Hata Hadija wacha Kamche ndiye anachemsha ndio ujipime ratili, anachemsha ndio wasichana wafate muda.
Mwatafuta makubwa.
Unaweza kuwa na mtoto wa kiume ama mtoto wa kike. Kila leo wewe na mwanaume wengine waletewa shopping, lakini mume wako mara nyingi anakupa pesa wewe mwenyewe uende shopping. Ni kama vile Hadija anasema hapo, ni kujitia mwenyewe kizunguzungu, kajirudi nyuma. Kaambia mume wangu, mbona utaki kwenda shopping na mimi? Kwani shape yangu ikupendezi? Kwani tukitembea na wewe utambua umetembea na mwanaume ama ni mke? Unaona unamchokora vizuri kimpangilio, takwambia hilo tu mke wangu, kesho twende shopping. Lakini unajua kizazi cha sasa mnataka force. Rashidi hajaniletea maua Valentine, ni kitu gani? Wamwacha mme wako ama mpenzi wako ama mtu ule amekuchumbia kwa sababu ya maua? Hiyo si penzi, si penzi kabisa. Kwanza mwambie badala ya kuniletea maua niletee sukari kilo 1. Huo mwanaume utakuwa umemtekenyera kabisa, atajua mke wangu atakapa chokleti sasa ndio zitakuja zenyewe.
Maua niletee, maua leta, chocolate leta, tena hiyo sukari nayo leta na nyama juu yake.
Akikaa ataona, kumbe huyu mke wangu anionee huruma, labda nilikuwa tu na hingo na nimlie maua sijinyonge na hatuna sukari. Kwa hivyo
Lakini nikukate kauli kidogo hapo kwa maua. Huyu mume kwani hajui wapenda nini? Ina maana hamujazungumza nyinyi, hamujuani.
walizungumza, lakini
Ah, mimi napenda maua, basi yule mume akitaka kumridhisha mke atakuwa mletea maua.
kuko hivi Hadija, tuenda na Kamche vile amesema kizazi cha sasa. Na unaona kizazi cha sasa ndio unaona kama ule mwingine siku ya Valentine huwa alilipiwa na Sonko juzi shopping, anakwenda kwa duka anabeba siagi, anabeba kwa supermarket ya wenyewe, anabeba asali kusudi unimridhishe mke wako.
Mama, mazungumzo hayataisha.
Hutamridhisha mke wako na vitu za kuleta. Kaa chini wewe mke ndio unampanga mwanaume. Unapompa mapenzi, unavomnyenyekea, vinajileta vyenyewe, anajipanga.
Mama, muda haunasi. Muda haunasi. Hadija na mama nyote mmetueleza vizuri, lakini mimi nilikuwa nawakilisha wale wasichana tuko pale nje.
Naam, naam.
Yaani mimi kama hamjasikia sauti yangu sijui. Lakini wanaume wapo wawili watatu hapa wanasema kwamba heshima ni muhimu. Kelvin Muhovi anasema Masienze Kolomani watching live, mwanamume apewe heshima yake, mwanamke apewe upendo. Hapo naona hayo mambo ya vari both sides, ni kama ambaye anataka kote kuwili kupata heshima, kupata mapenzi.
Kote kuwili, naam.
Mwingine anasema Kamche, Biblia iliposema mwanamke apewe mapenzi haikukosea, mwanamume ampende mkewe, ina maana mtu ninayempenda mimi kama mwanamume nalazimika kumheshimu. Unaona sasa lipo mnarudi pale pale kwangu kwamba kama ninakupenda na kuheshimu, sasa vile heshima utakavyoileta nitakueleza mimi kama heshima naitaka ya aina gani. Nasikia
Na ikiwa ni mwanaume ule ahisi ataka kuambiwa ama ya vitendo.
mama, sitaki uongezee, wewe yako yashakuisha, mimi nishaeka yangu bayana. Kwa sasa mtazamaji, tutakamilishia hapo. Sijui kama Mwamkondo una la kumalizia upande wako.
Kwa vile leo Mama Maliwaza na Bi Khadija walikuwa ndani ya studio, naona imetutoshelezea, ila tu mtazamaji, ni mengi tumekuandalia kwa sababu pumziko fupi, alafu Kamche atakuwa narudi na mwanamuziki Chipukizi kijana mdogo sana Banati Shanariha Evans, tuone je, talanta yake ya uimbaji iko vipi?
Kamche.
Na baadaye msikilizaji, kwenye mbiu ya siasa ama mambo bayana, tutakuwa nao Kilonzi Mudhami, mgombeaji wa kiti cha ubunge Kitui Kusini, na vile vile pia tutakuwa naye Injinia Ruben Liala anayegombea ubunge eneo bunge la Mathare, tukiweza kuzungumzia nguvu za wagombea wenza. Je, Ruto ambaye mgombea mwenza wake ni Gachagua ana nguvu Gachagua? Na je, Raila ambaye mgombea wake ni Martha Karua ana nguvu? Hayo na mengi mtazamaji, endelea kutazama Kudzacha.